Ukimtaja Tundu Lissu umetaja hisia za watu. Hivyo hivyo ukimtaja Gwajima umetaja hisia za watu. Unajua maana hisia nini? Hisia ni imani. Kuna mtu mwingine hawezi kunielewa. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, kitu ambacho hujakiona lakini unaamini. Nitakupa mfano mdogo unielewe maana imani ni nini. Tengeneza picha, una kesi kubwa sana, labda umekamatwa na viungo vya binadamu na silaha. Hiyo ni kesi ya kukupoteza kabisa. Sasa akaja rafiki yako akakwambia, nimewahi kuwa na kesi kama hiyo, nikapelekwa kwa mtaalam akanisaidia nikashinda. Yaani kile kitendo cha kusikia hiyo story unapata kama relief fulani ndani ya nafsi yako. Alafu hiyo rafiki yako akakwambia, tafuta shilingi milioni 1 nikupeleke kwa huyo mtaalam, kitu kidogo sana. Kile kitendo cha kutafuta milioni 1 na kupelekwa kwa huyo mtaalam, maanake tayari imani imekuingia. Yaani umeuziwa maneno kwamba kuna mtaalamu anaweza akakusaidia kesi yako, ukaamini, ukachukua pesa, ukapelekwa kwa mtaalamu. Hichi ndicho wanachofanyaga wanasiasa na watu wa dini. Yaani kiongozi wa dini ametengenezwa kukuaminisha wewe anachokuambia. Hivyo hivyo kiongozi wa kisiasa ametengenezwa kukuaminisha wewe anachokuambia. Ndio kazi ya hao watu wawili hao. Wana grab wa ufahamu wako, yaani wanaukamata ufahamu wako, chochote watakachokuambia wewe utaamini tu. Sasa mtu kama Tundu Lissu au Gwajima tayari wana hizo power. Ndio maana katika reaction zangu kuhusiana na Gwajima au kuhusiana na Tundu Lissu na vitisho vingi sana. Sasa tuje kwenye ili chapisho ambalo linasambaa mitandaoni kwamba kuna njama za kumwekea Tundu Lissu sumu akiwa gerezani. Hizi rumors kwanza zimetoka Ulaya. Tengeneza picha, yani watu wa Ulaya wanatujua kuliko tunavyojijua sisi wenyewe. Ni watu wanaonifuatilia nilishawahi kuambia kwamba mtu anaye control habari ana control wewe, ana control uamini nini na upokee habari gani. Yaani upokee habari gani na uiamini habari ipi. Kwa hiyo silaha kubwa duniani ni kutawala akili ya mwanadamu. Ukishafanikiwa kutawala akili ya mwanadamu, umeshamtawala. Uhitaji bunduki, uhitaji hizo, uhitaji silaha yoyote ile, unahitaji tu information, control the flow of information, unamtawala huyo mtu. Sasa magharibi kwa miaka mingi sana wamekuwa wanaitawala hii silaha ya information, habari. Kwa hiyo chochote magharibi watakachokisema ni lazima tutaamini ni kweli. Kumbuka magharibi wametuaminisha kwamba yani kwao maisha ni mazuri sana, maisha hamna shida. Na kwa miaka mingi sana Afrika tumeamini kwamba magharibi ni kuzuri sana, na hiyo ndio iliyofanya wenzetu wakaenda wakanasa huko. Lakini katika dunia ya social media, kama kuna mtu bado anaamini kwamba magharibi ni kuzuri, atakuwa ni mpumbavu sana, hataki kuelimika. Sasa hii narrative ambayo Ulaya wameanza kuipika, kwanza ni ya kutengeneza civil war, ni ya kutengeneza unrestness, ni ya kutengeneza mazingira ambayo hatuwezi kuwa na amani, kwa sababu unapogusa hisia za watu in wrong way, katika njia ambayo sio, ni kutengeneza machafuko. Umeona eh? Na ili magharibi wafanikiwe kukutawala wanavyotaka wao, wanahakikisha hauna amani, internal peace. Ukishakosa internal peace, ndio magharibi wanaweza kukuoperate wanavyotaka wao. Watakuja na unajua, wanakuja na suluhisho sasa. Unajua mtu akiwa na shida, unapokuja na suluhisho lazima atulie. Sasa tusipokuwa makini kwenye hizi western narrative, kwa mfano hii iliyotengenezwa kwamba sasa kuna mazingira Tundu Lissu anaweza akawekewa sumu akiwa gerezani. Huko gerezani ambako Tundu Lissu yupo, kuna watu wangapi ambao wapo? Wako wengi sana. Kwa nini Ulaya wamtaje Tundu Lissu? Kwa sababu Tundu Lissu ni hisia za watu. You see, Tundu Lissu ana power ambayo hiyo power ana control watu. Tundu Lissu ameshatengeneza uaminifu kwa watu. Kwa hiyo ukimdhuru Tundu Lissu utawaprovoke wale wafuasi wake ambao wanaweza wakaiharibu amani ya nchi. Hivyo hivyo the way serikali inavyodili na Gwajima, Gwajima ni hisia za watu. Kwa hiyo wale jinsi serikali inavyopambana na Gwajima, automatically serikali inapambana na wale wafuasi wa nani? Wa Gwajima. Yaani nataka nikufundishe ni namna gani Western wana njia ya kutuvuruga sisi, kwa sababu wanajua hatuna uhuru, hatuna ule uhuru wa kuamua mambo yetu. Ukiangalia reaction ya Chadema, wanadai wanaomba jumuiya ya kimataifa haki za binadamu. Unaposema jumuiya ya kimataifa unamtaja nani? America and Europe, kwamba waje waingilie ni namna gani serikali ya Tanzania inavyomshughulikia Tundu Lissu.
Tungekuwa tuna uhuru kamili sisi kama Watanzania, usingesikia Chadema anakuambia tunaiomba jumuiya ya kimataifa. Who is jumuiya ya kimataifa? Ni kama vile unamwadhibu mwanao ambaye amekudisrespect au ameenda kinyume na sheria za nyumbani kwako, alafu mwanao anaita watu wa nje waje wamsaidie. I mean, sijui nitengeneze mfano gani? Yaani unaposikia jumuiya ya kimataifa, yaani kwenye kichwa chako pata picha kwamba hatuna uhuru wetu sisi wa kuamua mambo yetu. If your child, yaani kama mwanao anakwenda kinyume na sheria zako, kwa nini usimwadhibu? Kwa sababu kuna watu wanaitwa jumuiya ya kimataifa. Wanafikiri kiburi cha kina Gwajima kinatoka wapi? Kuna watu wanaitwa jumuiya ya kimataifa. Maanake tukienda kinyume na jumuiya ya kimataifa hatutapata chakula, hatutapata misaada. Watanzania, kama una uhuru wa kuzalisha chakula chako mwenyewe, bado sana. Kwa hiyo hawa wa politicians na hawa watu wa dini, ndio maana mimi nikiwa natoa reaction zangu kuhusiana na watu wa dini na watu wa siasa huwa hamnielewi. Hamnielewi kwa sababu hamjui dunia inaendeshwa vipi. Lakini tungekuwa sisi ni kama Iran au Russia, hawa watu wasingekuwa na hizo sauti za kusema jumuiya ya kimataifa. Who is jumuiya ya kimataifa? To Russia au to Iran au to China. Hizi taasisi ambazo zina connection na Western, ukizigusa kidogo tu zinaita jumuiya ya kimataifa. Tuangalie vizuri, yani ni za kuangalia vizuri. Kwa nini uende kinyume na sheria za nchi uadhibiwe, uite jumuiya ya kimataifa? Okay, limetokea la kutokea kwa Tundu Lissu, atuombei Mungu, lakini limetokea la kutokea akafariki sasa hivi. Kwa hiyo manake moja kwa moja walichokisema jumuiya ya kimataifa kinakuwa kinapigiwa right. Si ndio manake? Na likitokea la kutokea jumuiya ya kimataifa watatufanya nini? Hatutapewa misaada, hatutakwenda Ulaya, hatutakwenda Marekani. Si ndio manake? Sababu silaha kubwa Trump atakwambia Tanzania wasije Ulaya, wasije Marekani. Marekani ndo mbinguni, au Tanzania wasije Ulaya. Ulaya ndo mbinguni. Jumuiya ya kimataifa hao. Tundu Lissu na Gwajima tuwe nao makini sana. They can destroy our country. Hawa watu, kwa sababu hao tayari wana power, kuna watu wanawa control kwamba kitu chochote Gwajima akisema kuna watu wanamwamini wala hawawazi mara mbili, kwa sababu tayari amebeba hisia zao, tayari watu wamefix imani zao kwa Gwajima. Hivyo hivyo kwa Tundu Lissu, akiongea kitu kuna watu wanamwamini 100% plus. Wengine wanalia akipelekwa gerezani, akipelekwa mahakamani. Kuna watu wanalia wakimuona Tundu Lissu anapokuletwa mahakamani. Kwa nini wanalia? Kwa sababu tayari ameshakuwa na power ya kukamata hisia zao. Nimekwambia hisia nini? Hisia ni imani. Nimeanza kukupa mfano kwamba mtu anakuja anakuambia nina mtaalamu wangu anaweza kukusaidia tatizo lako, na wewe ukachukua pesa ukamwamini, mkaenda kwa mtaalamu. Haina tofauti na mwanasiasa anachokuhubiria na ukamwamini. Haina tofauti na yule mchungaji wako anayesimama madhabahuni anachokuambia Bwana akanituma, Bwana ameniambia, Bwana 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 Bwana. You know msee, yaani sijui unanielewa. So Tundu Lissu ana hisia za watu. Kwa hiyo magharibi wanajua kabisa tukicheza na Tundu Lissu we can disturb Tanzanian peace. Hivyo hivyo Gwajima ana hisia za Watanzania. Kwa hiyo tukicheza na Gwajima vizuri we can disturb Tanzanian peace. Ushauri kwa taifa, hizi taasisi zenye Western connection mziite, mzirekebishe mapema, kwa sababu wanatumia power ya mawesterner kudestabilize peace ya nchi, wakijua kwamba Westerners will come like lion and destroy our country. Msemo wangu ni ule ule, anayekupa kula ndio anayekutawala. Kwa hiyo anataka uende anavyotaka yeye. Tupambane, tutafute uhuru wetu wa kweli, manake mtu akidisrespect nchi anaadhibiwa inavyotakiwa, pasipo kuwaza kwamba jumuiya ya kimataifa itasema nini. We need that freedom. Sio una disrespect nchi ukiwa unajua kwamba kuna jumuiya ya kimataifa. Hii nchi sio ya mali ya kina jumuiya ya kimataifa. Hii nchi ni ya Watanzania. You go against Tanzanian, we gonna punish you accordingly. Tuelimike, tusiwe wasomi.